Naam, mtazamaji, hivi ndivyo utekelezaji wa mauaji ya vijana ambao ni wahalifu ambao ni maarufu huko nchini Kongo ambao wanafahamika kama Kuluna Gang ilivyotekelezwa. Na ukisikia sala zako za mwisho, basi ndio hii hapa. Vijana hawa kiukweli, ukiwatizama kwenye nyuso zao namna ambavyo wanaonekana, unaweza ukaonea huruma. Lakini kama ni shuhuda ambayo umetizama video mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha namna ambavyo wamekuwa wakifanya uhalifu, basi unaweza ukaweka maoni yako hapo kuhusiana na hukumu hii ambayo wameweza kupewa na waziri wa sheria ya hapo nchini Kongo ambaye anafahamika kama Constantine Mutamba. Sasa moja kati ya habari kubwa zaidi ni hii ya huyu mrembo ambaye naye pia alikuwa anajihusisha na matukio ya kukaba na kuteka watoto. Huyu mrembo habari yake imewagusa watu wengi sana kwa sababu mara ya mwisho kwenye hii video anaonekana akiwaaga familia yake na watoto wake. Kiukweli matukio ambayo yanaendelea nchini Kongo ni matukio ambayo yamewagusa watu wengi sana, na namna ambavyo watu wamekuwa wakifuatilia zaidi, ingawa tunafahamu kufahamu namna ambavyo wanazungumza wa Kongo.
Huyu mtoto ambaye mnaona picha yake pale Mubirere amepatikana kisha siku 14 na ashapotea, servisi na siku namtafutisha. Kwa bahati wakimwanguka na mtoto mwenyewe ni Happy Meje wa Katra. Tunaenda kukikundi tena ingine.
Sasa taarifa zaidi kuhusiana na utekelezaji wa adhabu ya waliobakia, kwa sababu kuna baadhi ambao waliweza kupewa hiyo adhabu ya kifo, lakini kuna ambao wamebakia, na kama ambavyo unatizama hizi video namna ambavyo zimekuwa zikisambaa pia kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha utekelezaji wa adhabu hiyo ya kifo, kwa sababu kuna baadhi yao walihamishwa kwenye gereza na wakapelekwa kwenye gereza ambalo lina ulinzi mkubwa zaidi huko Kinshasa. Kwa hiyo moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikiwagusa watu wengi zaidi ni baada ya kuona kuna wafungwa wengine ambao hao walikuwa ni raia wa Marekani watatu ambao wao wameweza kutokea upinzani mkubwa sana kati ya Marekani pamoja na Kongo, na Marekani moja kwa moja imeweza kutoa amri kwamba hao wafungwa wasiweze kupewa adhabu ya kifo au wasinyongwe wala kuuawa. Kwa hiyo wale vijana ambao wameendelea kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, kuna baadhi yao ambao inadaiwa bado hawajapata adhabu hiyo ambao unatizama hapo kwenye video. Lakini pia kitu ambacho kinaendelea ni kwamba kumekuwa kuna vuta ni kuvute huko nchini Kongo baada ya waziri wa sheria huyu kudai na kutaka hukumu hiyo iweze kutekelezwa kulingana na kwamba sheria hiyo ilikuwepo lakini baadaye ikafutwa. Sheria ya mtu ambaye anaua na yeye auliwe ilikuwepo lakini baadaye ikawa imefutwa, na baada ya yeye kuingia pia madarakani sheria hiyo ikawa imerudishwa. Kwa hiyo kumekuwa na vuta ni kuvute. Kuna baadhi ya watu huko ambao ni wapo kwenye upande wa siasa wanadai kwamba, na wana sheria mbalimbali wanadai kwamba hii hukumu ambayo inasemekana kwamba watafanyiwa hawa vijana ni kwamba wanatishiwa tu, lakini tayari utekelezaji umeshatekelezwa kwa mujibu wa Bwana Constant ambaye ni waziri wa sheria. Na namna ambavyo pia nimekuwa nikiziona hizi video, namna vijana ambavyo wanaonekana kwa mujibu wa maelezo yao kwenye moja kati ya video ambayo pia nitakuwekea hapa, wakiwa wanajieleza. Sasa wao wanadai kwamba wanayafanya haya yote kwa sababu tu hawana kazi za kufanya, yani hakuna ajira, na ndio maana wao wanafanya kukaba ili kuweza kujipatia kipato. Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinagusa watu wengi, lakini pia kuna baadhi ya wengine ambao wanakiri kabisa kwamba mimi niliweza kufanya mauaji na anakubali kabisa mbele ya mahakama. Na hata unaweza ukashangazwa zaidi kwa sababu hawa vijana wa Kuluna Gang, ambapo ili Kuluna Gang maana yake ni kwamba ni genge ambalo ni la uhalifu mkubwa zaidi. Hasa kuna baadhi ya vijana hawa wameshafanya mauaji hata ya polisi, yani wameshaua polisi, Na polisi wanapoenda labda kutekeleza wajibu wao wa kupunguza ghasia, na wenyewe pia wanapigwa na kuuawa. Hawa vijana wamekuwa wakipora kwa kutumia hizi ni silaha za jadi, mapanga, shoka, visu, marungu. Kwa wamekuwa wakitumia silaha kama hizo kuweza kupora kwenye miji mbalimbali huko Kongo, na wamefanikiwa kufanya hivyo, na inasemekana ni toka mwaka 2006 ambapo hawa vijana walianza kushamiri nchini Kongo, na kumekuwa kuna sheria mbalimbali, kwa sababu kwa mujibu wa waziri wa sheria amekuwa akiwapointi, kama umeona namna ambavyo anaongea nao, kuna baadhi ya vijana ambao tayari walishawahi kukamatwa na wakaachiwa, wakakamatwa na wakaachiwa, lakini baada ya kuachiwa wamekuwa wakiendelea kufanya na kutekeleza mauaji na kufanya uporaji kwa raia ambao ni raia wema. Kwa hiyo kuna video ambazo unaziona pia hapa, video zikionyesha namna ambavyo waziri huyu wakimshangilia, namna ambavyo wa raia wa Kongo wamefurahishwa na kitendo ambacho ameweza kukifanya waziri huyu Constantine, ambaye ameweza kuonyesha ujasiri wake na amejipatia jina kubwa sana nchini Kongo baada ya yeye kuamua kufanya maamuzi hayo ambayo yalishindwa kufanywa na viongozi wengi ambao wameweza kupita, kwa sababu wengi zaidi waliweza kuwaachia, yani walikuwa wanakamatwa na kuachiwa. Tunafahamu kwamba hata nchini Tanzania tumekuwa tukiwaona watu kama Panya Road, kuna wengine wanaitwa Vishandu, na nimeona pia baadhi ya maoni ya watu wakizungumza kwamba kuna muda nchi inahitaji kupata mtu ambaye, yani mtu ambaye na yeye akili zake haziko sawa, kwa sababu kwa namna ambavyo tukio hili limeweza kutokea Kongo, watu wengi wamekuwa wakilileti na matukio mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mataifa yao, na hivyo wamekuwa wakitamani kupata viongozi kama hao. Moja kati ya matukio makubwa zaidi ni namna ambavyo vijana hawa wameweza kuuawa, na wameuawa tunaweza tukasema ni kikatili, kwa sababu wameuawa wakiwa wamefungwa kama ambavyo unaona video hizi, na risasi zinapigwa na wanakuwa wanapoteza maisha yao. Lakini pia serikali ya Kongo ndio imehusika na kuzika pia miili ya vijana hao, na kiukweli ukiangalia familia zao zinamwaga machozi, wanalia, hawaamini hiki ambacho kinatokea, inawaumiza sana, na imekuwa ni story kubwa sana huko nchini Kongo ambayo imewafanya watu wengi. Kwa hiyo kiundani zaidi ni kwamba utekelezaji kama ambavyo unaona hizo video, utekelezaji tayari umeshatekelezwa, na huyo binti ambaye nimekuwekea hapo naye pia ni mmoja kati ambaye amehukumiwa na amepewa adhabu ya kifo kwa sababu ya kufanya utekaji wa watoto wadogo na kuwapoteza kwenye familia zao. Kwa hiyo yeye pia ana familia na namna ambavyo amelia. Kwa hiyo ni story ambazo zimekuwa zikiwagusa watu wengi zaidi. Nimekuwekea tu hizi video kuonyesha namna ambavyo mambo yametokea, lakini pia tutaendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna baadhi ya mataifa ambayo ni makubwa yameweza kuingilia kati na wakidai kwamba hizo ni kufuatia haki za binadamu, yani kwa namna ambavyo wameweza kutekeleza hiyo hukumu, kuna mataifa ambayo hayajafurahishwa. Kwa hiyo habari zaidi tutaendelea kukupa hapa, ngoja tuendelee kuzifuatilia kiundani zaidi ikiwa kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaendelea kwenye mataifa mengine makubwa. Endelea kubaki nasi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.